Sema hawa akina mama hapa wasisishe watoto unyago. Wanafunzi wakasema, oh, Magoti amezuia unyago. Unajua mambo ya Wazaramo, Wazaramo wapi? Wazaramo na elimu. Kacheze wewe na mkeo, mtoto wetu yule anasomeshwa na serikali, hakuna unyago kwa mwanafunzi. Hiyo hamna hiyo, na naisimamia na nimeshajipanga sasa hivi. Nimeshaweka pesa yangu yote ya OC ya mwezi kwa ajili ya kuleta wale wanaoleta taarifa. Nataka nikamate familia mbili niwapige show waelewe kwamba mimi sio mchezo mchezo. Na hili namaanisha kwa sababu Mheshimiwa Rais hawezi akawa anatoa pesa alafu mtu unampiga mimba mwanafunzi. Kwa mwisho kumalizia, ndani ya mwaka mmoja wanafunzi 818 hapa Kisarawe. Kisarawe tu wameacha shule. 818. Sasa hiyo ni Kisarawe, sitaki nisemee wilaya nyingine ambazo mimi hazinihusu. Mimi ni wilaya yangu hapa. Sasa tuna shule 120 hapa Kisarawe. Sasa baada ya mwaka mmoja mwingine, miaka miwili, tunaweza kukuta wanafunzi milioni 2 hawaendi shule. Na sisi sasa hivi tuna mpango wa kujenga mabweni ili wanafunzi wa kike wakae kule kwenye mabweni. Sasa hii shule nani atasoma? Na mimi nimesema kwamba nimeona mama mmoja alinitumia ujumbe na mheshimu sana. Acha watoto wacheze unyago, wewe unawazuia watoto wako. Mama namheshimu sana yule, sitaki nimtaje. Niliandika mara ya kwanza nikafuta, mara ya pili nikafuta, mara ya tatu nikasema nimfate. Nikasema hapana. Na watoto wake mimi nawajua hawajachezeshwa unyago. Niko CCM, wamemaliza chuo akawaombea, mimi nikamsaidia kwa utaratibu wa chama chetu. Sasa namheshimu. Wasitokee watu wa namna hiyo. Tuko kwenye safari moja ya vipaumbele vya Mheshimiwa Rais ni elimu. Tusimkwamishe rais kwa ajili ya starehe ndogo. Kwani ukisubiria hii miaka 5 6 akimaliza na haraka ya nini? Unyago mimi naitafasiri mtanisaidia, ni kitchen party. Tofauti yake ni kwamba kitchen party mtu anaenda anamjua mume wangu ni huyu. Unyago unamwandaa mtoto aende aolewe sasa kuingia kwenye utu uzima. Na watoto wetu wengine wananengua kuliko mama zetu. Watu wanawatamani, wanawapiga mimba. Sasa mimi huko kwenye ngoma nimesema hilo hapana kwa wanafunzi, na nasisitiza sana. Na nimesema kwamba hata sasa juzi nimewaambia wale kikundi cha ngoma, nimepandisha, nikija wewe sikukamati kwa sababu umenipa taarifa. Kwa hiyo unakuwa umeondoka na 400,000 pap hap. Yaani ni mwanafunzi wewe nipigie simu. Unakamata yako 250,000 na wapa na usafiri. Yule aliyeleta naondoka naye. Mashangazi ndo nimesikia wananongo na wachukua wote. Na yule aliyealikwa kutoka mkoani kwa sababu amejua ni mwanafunzi, amedharau maelekezo ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, namchukua. Na tumeanzisha pale na afisa kilimo shamba, kilimo cha ufugaji wa kuku. Unafanya usafi kwenye shamba la kuku la mama wajane mpaka unakonda macho, ili kuonyesha kwamba serikali haina mzaha kwa ajili ya mambo ya elimu. Kwa sababu mimi kwetu tumezaliwa 10, mimi mwenyewe nimefika chuo kikuu, naona umuhimu wa elimu. Sasa hivi mimi nikifika nyumbani, kaka yangu amezaliwa mwaka 52, anakuja getini. Anasema kiongozi mdogo wangu, ananiita baba. Kwa sababu gani? Anajua DC kaingia na ujumbe mzito.